Leo tuko mbele yenu kwa ajili ya kuomba ridhaa ya miaka mingine mitano. Tunaomba ridhaa hii ya miaka mitano kwa sababu tunataka kuwatumikia. Ni kazi ya utumishi. Hii kazi sio uongozi, ni kazi ya utumishi, uwakilishi na utumishi wa watu. Wazee wamesema hapa mahitaji ya kata ya Kiru, na sisi wote mashahidi. Kwa miaka mitano iliyopita Daktari Samia Suluhu Hassan ameitendea mambo makubwa sana nchi yetu, jimbo letu, ikiwepo na kata ya Kiru. Tumetekeleza miradi mbalimbali, miradi upande wa elimu, shule ya sekondari yetu ya Kiru tumeongeza madarasa zaidi ya milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Lakini shule za msingi Kiru 6 hapa tumeongeza madarasa, tumeongeza simenti kwa ajili ya ujenzi, ukarabati mbalimbali. Lakini sekondari pale tumeleta na photocopy mimi mwenyewe. Lakini tuna kazi kubwa pia ujenzi wa shule mpya ya Wahari ambayo mpaka sasa nimeshatoa mifuko 100 ya saruji na bati nadhani 100 au 110 tayari imetangulia pale. Na siku naomba kura za maoni nilipita pale, niliwaambia nipende kura tukamilishe ile shule na niwahakikishie ile shule tunaikamilisha, na sio tu kukamilisha na kuisajili kuwa shule rasmi ya msingi ya Wahari. Tunasema haya kwa ujasiri kwa sababu kwa miaka mitano tumeyatekeleza hayo. Mnafahamu kuna shule shikizi hapa Kazaro, kata ya Kisangaji, tuliikamilisha tukaisajili. Tulikuwa na shule shikizi kule kata ya Kash inaitwa Malesh kule mwishoni mpakani, tuliikamilisha tukaisajili. Tulikuwa na shule Ayata kule Roda ilikuwa shikizi, tuliikamilisha na tumeisajili. Sasa tunashinda nini kuikamilisha shule Wahari ambayo tumeshaanza na kuisajili? Na serikali ya Samia Suluhu Hassan inatekeleza kwa vitendo. Sasa nitumie nafasi hii kuwaomba watu wa Kiru, msifanye makosa mkachanganya huu utatu mtakatifu kuharibika, mambo hayataenda vizuri. Huyo mwingine ndiye akinipigia simu nitaidani niko bize bize hivi, lakini Joseph akinipigia simu usiku wa manane sinaamka. Huyu si mdogo wangu na mimi si mdogo wa Samia, si mambo yanyoka namna hii. CCM oye! Kiru safi! Pamoja na mambo mengine mengi ambayo tutayafanya. Na watu wa Kiru mnakumbuka tulifanya mkutano hapa hapa, mkaniambia tukitoka baada ya mkutano huu, nadhani hapa twende kwenye zahanati uone hali halisi ya zahanati yetu. Nakumbuka tulifika saa moja moja kasoro usiku, tukawasha na tochi, tukamkuta nesi pale. Mazingira hatarishi, kwanza ya yule nesi mwenyewe, lakini mazingira ya huduma hayakuwa mazuri. Mkaniambia tunataka kituo cha afya, mkanituma kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi nikaitika nikaenda. Baada ya kuongea naye Mheshimiwa Rais ametoa fedha. Leo nimefurahi sana, nimepita pale nimeona matofali yameshashia namna hii. Tunajenga kituo cha afya cha kisasa. Na ile mliona pale milioni 250 awamu ya kwanza, awamu ya pili inakuja. Jamani, si wanasemaga hakuna haki bila wajibu, si ndio? Nyewe timizeni wajibu basi tarehe 29. Mnafanyaje? Nyewe mkishatiki, sisi tuna shughuli inateremka huku chini. Tunakamilisha kituo cha afya cha kisasa cha Kiru. Tuliahidi, tumeanza kutekeleza. Na kwenye ilani hii ipo imeandikwa hapa. Ukurasa sio wa 46 ile kumalizia kituo cha afya cha Kiru. Iko humu ndani. Na kuna mradi wa maji pia nimeona hapa ndani. Mradi wa Mto Eri unapita Kiru na mpaka Sawe. Mradi mkubwa sana wa maji pia unatekelezwa. Kwa hiyo ndugu zangu, humu ndani sasa kutaja moja moja. Huku ndani kuna mambo yote. Na mimi safari hii nimekuja na vipaumbele vyangu vikubwa vitatu, pamoja na mengine mengi ambayo yataendelea kutekelezwa kwa sababu serikali iko kazini kwa miradi yote. Lakini mimi nataka nisimame na mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, barabara, madaraja na makalvati, ikiwemo daraja kwa mtandao. Hilo safari hii linakamilika mapema mno. Kwa hiyo barabara, madaraja na makalvati tunashughulika nayo. Imesemwa hapa barabara unganishi Magugu mpaka Dareda imesemwa, na kwenye ilani ipo hii barabara. Bakule Dom, unaopita Dom, daraja tumejenga daraja Dom. Nilienda ziara pale nikaahidi hivi, Nikaenda kulitekeleza, daraja leo linakamilika. Kwa hiyo barabara hizi ndio agenda namba moja. Kipaumbele namba mbili, umeme kwenye vitongoji vyetu vyote ambavyo vina umeme. Na hili linawezekana, na taarifa nilizonazo pengine nyewe mnajua kuliko mimi, wataalamu wa TANESCO wameshakuja kuangalia eneo la kituo cha afya, eneo la zahanati na baadhi ya maeneo haya. Si tayari nguzo? Ahe, zahanati nguzo mzima zishateremka na kituo cha afya nguzo zinateremka na Kiru 6 maeneo machache yaliyobaki na yenyewe nguzo zitateremka. Na yasema haya kwa sababu yapo kwenye ilani ya uchaguzi 25-30. Kipaumbele namba 3, maji safi na salama. Kiru 6 nilifanya mkutano hapa, tukasema tuna changamoto ya maji, nikasema sawa. Sasa wakati tunapambana kuleta mradi mkubwa, tuanze na kisima hapa jamani. Nilipewa visima vitano Wizara ya Maji. Nikasema tena nilipendelea viwili vilikuwa vinakuja kata hii. Moja hapa Kiru 6 na cha pili Kiru ndogo. Kiru ndogo kana changamoto ya namna ya kupata maji. Lakini Kiru 6 tumeleta kisima cha kisasa hapa, na kazi ya kwanza ilikuwa ni kujenga hichi kituo na kuanza kusambaza maji sasa kwenda kwa wananchi. Awamu ya kwanza nadhani imekamilika, kituo kinafanya kazi. Kinachofuata sasa ni kwenda kusambaza maji kwa wananchi. Lakini kwa sababu ni kipaumbele namba 3, sio kwamba tumemaliza hapa, hapana. Kuna miradi mingine mikubwa utaibua kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wote wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo pamoja na kuongeza madarasa na bahati nzuri humu kwenye ilani humu kuna ujenzi wa shule za sekondari, mojawapo ni shule ya sekondari ya Kitu. Hii iko hapa ukurasa wa 46. Ujenzi wa shule mpya tatu za sekondari katika kata za Lagaya, Kiru na Kashi iko hapa. Kwa hiyo ninyi mna sekondari mpya inakuja.
Sisi ni wakwe, yaani nyinyi watu wa Kiru ni wakwe zetu. Sisi tulioko hapa mbele yetu, mimi mwenyekiti wa chama na wenzangu wote tuliofuatana nao, tumekuja kuchumbia. Naamini tumetumia lugha nzuri ya kuomba kura ya Chama cha Mapinduzi kwa mafiga matatu.
Kazi na utu, kazi na utu. Asanteni sana ndugu zangu Wanakiru. Tarehe 29 Oktoba tunafanya nini? Kwa nini tunaenda kutiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan? Na kwa nini tunaenda kutiki kwa ndugu yetu Daniel Barani Sillo pamoja na figa la tatu ambaye ni kaka yetu Joseph Sima? Wacheni niwaambie Wanakiru, katika miaka hii ambayo imepita hapa minne ya uongozi Daktari Samia Suluhu Hassan, kuna baadhi ya mambo mazuri ambayo tumeona ndani ya kata yetu, lakini vile vile ndani ya jimbo letu kwa upande wa maendeleo. Kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan tulivyokuwa naye, tumeona barabara zimejengwa. Wakati huo huo tumeona vituo vya afya vimefanikiwa na vimejengwa kwa wingi, madarasa kwa wingi yamefanikiwa na yamejengwa. Lakini vile vile katika kata hii ya Kiru tuna mfano hai. Kuna miradi ya maji hapa tunavyozungumza sasa hivi. Kuna mradi upo wa maji wa hapa tumefanikiwa kwa sababu ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi ambao ameungana nao. Lakini vile vile tunao vijana ambao wamenufaika katika mikopo ya 442, kwa maana ya vijana, watu wenye ulemavu pamoja na wakina mama. Mikopo hii hapo nyuma ilikuwa na rapsha rapsha, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan akatoa maelekezo, na baada ya kutoa maelekezo serikali ikakaa vizuri na mikopo ikaanza kutolewa. Vijana wa Kiru ni mashahidi, wamenufaika kwa mikopo hiyo. Wakina mama ni mashahidi, wamenufaika pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachoombeni ndugu zangu wana Kiru, twendeni tukampigie Daktari Samia Suluhu Hassan kura za heshima na kura za kishindo kwa ajili ya kutuletea maendeleo wana Babati vijijini. Tupate kura za kishindo kwa Mheshimiwa Daniel Barani Sillo, tupate kura za kishindo kwa kaka yetu Joseph Sima, ili jimbo letu la Babati vijijini pamoja na kata zake 25 ziweze kupata maendeleo kwa ujumla, na sisi kama vijana tuweze kuwa na uchumi ambao umefanya nini, umeimarika na umesimama zaidi.
Mimi cha kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Daniel Sillo kwanza kwa kutupa bati 110, lakini pia baadaye akatupa tena bati 165. Mimi naitwa Male Shana, natokea kijiji cha Kirundogo. Ombi langu sasa, Mheshimiwa Daniel Sillo, Kirundogo tuna adha kama ni deni pia, amba, deni lakini ombi pia. Tuna deni na ombi la daraja Mto Songa.
Yaani miongoni mwa adha tulizonazo kwa sasa ndani ya Kirundogo ni hiyo daraja. Yaani hiyo daraja ikishaisha, baba, sisi hatuna maneno na wewe, na ukifika Kirundogo kwenye mzunguko huu zawadi nyingine ipo. Siku ile tulikupa beberu nyeusi, sasa hivi utakutana nacho.
Mimi sina swali kubwa ambalo la kutisha, lakini Mheshimiwa Sillo, kwanza nikupongeze sana kwa awamu iliyopita ulipofika pale Kimara, alikuwa ni kijiji cha 99 katika vijiji vyote, na wakasema utavimalizia. Lakini siku ile ulipofika pale tulikuwa na bajeti ya zahanati. Bajeti ile ya zahanati tumeisimamisha kutokana na idadi kubwa ya watoto ambao sasa wamekosa darasa. Wananchi kwa ujumla wameshachanga hela yao iko benki, tunajenga mpaka saizi ya boma. Shoti yetu ni bati isiyopungua 58. Sasa basi, kutokana na hali hiyo, na sasa wewe ni naibu waziri bado unaendelea na kura tumesema tunakupa, na kwa kuwa ulishatusaidia tunaendelea kuomba. Ulishatusaidia mifuko 50, tumetengeneza ofisi yetu vizuri. Basi sini, Sasa ni kuombe basi kwa hali hii iliyoko sasa na kwa kusaidia kwa sasa hivi kwa dharura, utupatie mifuko nani bati 58 ili watoto wao waendelee na mafunzo.